Habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena mzuri tunakutana hapa. Lengo ni kuendelea kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni mwendelezo wa taarifa juu ya Kanisa la Ufufuo na Uzima. Kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa? Polisi wakizingira Kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini pia waumini wa kanisa hilo wakiwa kando tu ya barabara, lakini pia jana wamepiga maombi karibu na kanisa hilo, huku polisi bado wakiendelea kuzingira kanisa hilo baada ya kufungiwa na serikali kwa madai ya kwamba Askofu Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi amekuwa akifanya mahubiri yenye mwenendo wa siasa ambayo lengo yake ni kuichonganisha serikali na wananchi. Baada ya kufungiwa kwa kanisa hilo, Kamanda Muliro, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, akasema kwamba Gwajima akitaka akate rufaa. Akasema sisi jukumu letu ni kuona kwamba tunaitekeleza ile sheria na kusimamia kuona kwamba kilichoelekezwa na ofisi ya msajili basi kinatekelezeka, na kutekelezwa kwake ni kuto kuendelea kufanya zile shughuli zilizokuwa zikifanyika katika kanisa la Askofu Gwajima. Kama Gwajima akitaka shughuli hizo ziendelee kufanyika, basi afuate utaratibu wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kukata rufaa kwenye mamlaka za kisheria zilizowekwa. Lakini kwa sasa tunatekeleza kile ambacho ni cha kisheria cha mamlaka iliyowasajili ambayo tayari imesitisha shughuli zao. Jumanne Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, akitoa taarifa hiyo. Kama nilivyosema ni kwamba mambo yamezidi kuwa mengi, ambapo wakili msomi Peter Kibatala ameingilia kati na sasa amelibeba hili la Kanisa la Ufufuo na Uzima na yupo tayari kwenda mahakamani kuhakikisha kwamba kanisa hili linapata haki zake. Wakili Peter Kibatala amethibitisha kupewa rasmi jukumu la kulitetea kanisa la Askofu Gwajima, Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linaongozwa na Askofu Josephat Gwajima. Amesema hatua za kisheria dhidi ya kile alichokiita ukiukwaji wa haki za kisheria na kidini tayari zimeanza kuchukuliwa. Kwenye mitandao yake ya kijamii ameandika hapa mambo mengi mno, huku akiandika kwa Kiingereza kama kawaida yake, nasi tutachambua hapa kitu ambacho amekiandika hapa wakili msomi Peter Kibatala, huku akiposti gazeti la Mwananchi ambalo lina kichwa cha habari kikubwa mno ambacho kimeandikwa sababu kanisa la Gwajima kufutwa, lakini akaandika mambo mengi sana hapa kwa lugha ya Kiingereza. Basi tutachambua moja baada ya jingine, lakini pia Watanzania wengi wametoa maoni yao hapa kwenye posti hii ya wakili msomi Peter Kibatala. Bila kupoteza wakati, nimesema hapa tutaangalia hiki ambacho amekiandika hapa, tujue kisheria ipoje. Kwa waliokwama kuelewa hapo kwa lugha ya Kiingereza, anasema nimepokea wito rasmi kutoka kwa kanisa la The Glory of Christ Tanzania linalojulikana kiaskofu kama Kanisa la Ufufuo na Uzima chini ya uongozi wa Askofu Josephat Gwajima kulitumikia kama wakili wao na kuliwakilisha pamoja na watumishi wake wa kiungu na waumini wake katika masuala mbalimbali ya kisheria. Jambo kubwa likiwa ni suala la kufutwa usajili wake kama jumuiya ya kijamii chini ya sheria ya Jumuiya Societies Act sura ya 337. Nitazungumza na vyombo vya habari katika muda utakaopangwa hivi karibuni kuhusu masuala yote ya kisheria yanayohusiana na tukio hili la kusikitisha, na nitafafanua hatua zote za kisheria ambazo tayari zimechukuliwa kulinda haki za wateja wangu dhidi ya kile wanachokiona kama dhuluma ya kisheria. Baadhi ya wateja wangu ambao walikuwa wamekusanyika kwa ibada walikamatwa usiku wa tarehe 2 Juni mwaka 2025 na kwa sasa wanaendelea kuhojiwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay, wilaya ya polisi ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Nimeagiza wakili kutoka ofisi yangu kutoa uwakilishi wa kisheria kikamilifu. Tutawakilisha watu hawa wa imani kwa uwezo wetu wote. Tumekuwa tukichukua hatua zote za kisheria zinazopatikana na bado tunaendelea kuzifuatilia kikamilifu.
Tunafahamu juu ya kauli kadhaa zilizotolewa hadharani na mmoja wa maafisa wa umma wawili kuhusu masuala yanayohusu maslahi ya kisheria na ya kidini ya mteja wangu. Kama tulivyosema awali, tutatoa majibu rasmi. Hatufahamu chochote kuhusu jina la Glory of Christ Church. Wateja wangu wanatambulika kisheria kama The Glory of Christ Tanzania Church. Kielelezo chochote kinachozunguka kwenye jina tofauti kinapaswa kuhusishwa na mwandishi wake anayejulikana zaidi kwa jina hilo. Narudia hapa kitu ambacho amekiandika hapa wakili msomi Peter Kibatala, anasema kwamba wao hawafahamu chochote kuhusu jina la Glory of Christ Church. Wao wateja wake wanatambulika kisheria kama The Glory of Christ Tanzania Church. Kwa maana hiyo kwamba hata kielelezo kile, barua ya msajili ambayo imelifuta kanisa la Ufufuo na Uzima, wamekosea hata kuandika jina la kanisa la Gwajima. Watu wengi wametoa maoni yao hapa kwenye taarifa hii ya wakili msomi Peter Kibatala. Huyu wa kwanza anasema, mimi nimeondoka na paragrafu ya mwisho, unaambiwa hawatambui hilo kanisa lililofungwa, maana barua inaonyesha jina la Glory of Christ Church wakati jina ni Glory of Christ Tanzania Church. Mbona kama wametingisha meza yenye vinywaji vyenye gharama sana? Lakini pia mwingine anasema, kumbe English ngumu hivi, sikuwahi kujua. Lakini pia mwingine anasema, Peter Kibatala as my senior said there are two in the last paragraph ni asubuhi kweupe gavo Charlie, thank you sir. Lakini pia mwingine anasema, si angetumia English ya Tanzania jamani, ndo nini kutumia English? Lakini pia mwingine anasema, go blaza, God will pray for what you are standing for, kwamba nenda kaka, Mungu atasima atalipa kwa hiki ambacho unakisimamia. Lakini pia mwingine akasema kwamba mkisema Kibatala malizia Kibatala. Lakini pia mwingine akasema kwa maana hiyo barua hiyo iliyoandikwa haikusema ni kanisa la Baba Askofu Gwajima. Lakini pia mwingine anasema kwamba kuingilia uhuru wa kuabudu ni kuwagawa Watanzania. Mwingine anasema I love this game. Lakini pia mwingine anasema Baba Kibatala, baba, siku moja moja tuandikie Kiswahili ili tuwachambe na sisi, kuwasema watu Kiingereza ni ngumu sana. Lakini pia mwingine akasema kwamba ila nyie, hii dunia kuna wanazili wa Mungu waliobeba kusudi la Mungu kuwa waamuzi, yani huwa hawaogopi kama alivyokuwa Samson. Mungu awatunze hawa watu jamani. Lakini pia mwingine anasema hii kesi ya askofu anashinda mchana peupe. Lakini pia mwingine anasema this is one of the reason why you will always be on top and unbeatable. Mliopaswa kuwa na ma-AG au ma-CG wa taifa letu, you have long proved to be among the creams of the nation. Lakini pia mwingine akasema the final crew washapigwa kweupe. Lakini pia mwingine anasema kwamba asante wakili wa taifa. Lakini pia mwingine anasema good move, all the best. Lakini pia mwingine akasema kwamba huyu sasa ndiyo mtu wa ngenge, chapu tu maniga, tukutane kwenye madarasa ya Kibatala. Oi, wanafunga kanisa ambalo alipo kwenye usajili sio. Lakini pia mwingine anasema Kibatala huwa ana namna ya kutufanya tu question Kiingereza chako. Lakini pia mwingine anasema ya kwamba basi wamekwisha shindwa kwa sababu wamelifungia kanisa ambalo sio la Gwajima. Lakini pia tumalizie na huyu anasema Mungu Baba wa mbinguni, na kuomba na kuomba Baba, mlinde Peter Kibatala popote alipo, mfunike na damu ya Yesu Kristo, mpe malaika mlinzi awe naye popote aendapo. Huyu ni mtu pekee Mungu uliotupa zawadi wa Tanzania wa hali ya chini aweze kutupambania. Mungu, Mungu sikia ombi langu, naandika huku machozi yananitoka, simjui wala sijawahi kumuona Kibatala zaidi ya kwenye magazeti na mtandaoni, ila Mungu naomba umlinde. Watu wengi wametoa maoni yao hapa kufuatia hiki ambacho amekiandika hapa wakili msomi Peter Kibatala. Kesi imefika kwake na kanisa limempa jukumu la kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini kubwa, narudia tu mwishoni hapa kwenye paragraph ya mwisho amesema jina tu ambalo lipo kwenye barua ya msajili sio kanisa la Askofu Gwajima, wamekosea. Kwanza kesi inaanzia hapo kwamba wamelifungia kanisa ambalo sio kanisa la Gwajima. Una nafasi ya kutochia maoni yako. Kuna mmoja hapa amesema I love this game.
Let's wait and see kitu gani ambacho kitatokea. Kubwa tuchie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.